Majira ya saa 11 jioni, Chama cha Mapinduzi CCM kimetoa taarifa kwa waandishi wa habari iliyokata kiu iliyodumu kwa takriban juma moja kujua ni nani watateuliwa kuchukua nafasi zilizo wazi kwenye mabadiliko ya karibuni ya sekretarieti ya chama hicho. Kwa mujibu wa taarifa kwa vyombo vya habari iliyotolewa na chama hicho, majina manne yametajwa kujaza nafasi zilizokuwa wazi ndani ya chama. Wateule hao ni pamoja na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella aliyechaguliwa kuwa naibu katibu mkuu akichukua nafasi ya Anamringi Macha ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Amos Makalla amechaguliwa kuwa katibu wa itikadi na uenezi wa chama hicho akichukua nafasi ya Paul Makonda ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Taarifa hiyo ya halmashauri kuu iliyokutana leo chini ya mwenyekiti wake wa CCM Taifa Rais Samia Suluhu Hassan pia imemtangaza Ali Salum Hapi kwa katibu mkuu wa Umoja wa Wazazi akichukua nafasi ya Gilbert Kalima ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mkinga. Kwa majukumu hayo mapya, aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Wanawake wa CCM UWT Jokate Mwegelo amechaguliwa kuwa katibu mkuu mpya wa Umoja wa Vijana wa CCM UVCCM akichukua nafasi ya Faki Rafael Lulandala aliyeteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Simanjiro. Wanachama hao wanne waliopewa majukumu na chama hicho si wageni kwenye siasa za nchi, kwani wanasiasa mashuhuri waliowahi kutumikia chama na serikali katika majukumu tofauti katika kipindi cha miaka 5 hadi 10 iliyopita. Wananchi na wanachama wa CCM katika mikoa tofauti wametoa maoni yao kuhusu mabadiliko hayo yaliyofanywa na NEC hii leo.
Wanafiti kwa sababu experience yao ni kubwa, wamekuwa viongozi kwa muda wote, kwa muda mrefu serikalini na kwenye chama. Kwa mfano, katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo ndugu yetu Amos Makalla amekuwa kiongozi kwenye chama kwa miaka mingi, lakini pia amekuwa kiongozi serikalini, mkuu wa mkoa kwa miaka mingi.
Hawa wote walioteuliwa na Mheshimiwa Rais ambaye pia ni mwenyekiti wetu wa chama, wote wanastahili na wataenda kuimarisha chama vizuri kabisa, sina wasiwasi nao.
Washauri kufanya kazi kwa umoja. Kufanya kazi kwa umoja kwa maana kwamba Chama cha Mapinduzi ili kiende mbele lazima tuwe na umoja, tujadiliane ndani, tufungiane ndani, tupambane katika hoja, tukitoka nje la kwetu linakuwa jambo moja. Pili, kumsaidia Mama Samia kwa sababu tunaenda kwenye uchaguzi mwakani, mwaka huu tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Lazima tuwe na ajenda zinazogusa wananchi, lazima tusikilize wananchi.
Na viongozi wanaotuletea sio kwamba wanawaleta viongozi ili mradi viongozi tu, ni viongozi wazuri. Kwa mfano Jokate Mwegelo hapo kwa sasa, pamoja na kwamba kwenye jumuiya ya wanawake alikuwa vizuri sana na alituongoza vizuri sisi wanawake kwa muda mfupi huo, lakini hapo alipowekwa kwenye UVCCM mimi naona ndo sehemu sahihi.
Kama hakutotokea mabadiliko mengine katika siku zijazo, sekretarieti mpya itakayokuwa chini ya katibu mkuu wa CCM Dr. Emmanuel Nchimbi ndio inayotaraji kukiongoza chama hicho katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu na uchaguzi mkuu hapo mwakani. Nurdin Selemani, Azam News.